Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo imetendeka hii leo siku ya Jumatano tarehe 17 mwezi wa Septemba kuniradhi mwaka 2025. Utawala wa Mheshimiwa Ruto umeweza kuwakandamiza wananchi mpaka wananchi wanawazia ingekuwa ni bora Rais William Ruto arejeshwe ICC afunguliwe mashtaka. Mkenya mmoja mwenye anakaa upande wa Marekani mahala ambapo anachumia riziki mwenye anaitwa Brian Kennedy, kulingana na taarifa ambazo nimeweza kuziona ametoa, ameandika barua kuelekea kwake Donald Trump, rais wa Marekani. Barua ya pili ameweza kuiandika kuelekea kwa CIA ya Marekani, pamoja na ameweza kuandika barua nyingine kuelekea kwa FBI, wale maafisa wa polisi, sijui ni maafisa wa polisi au ni wanajeshi wa Marekani. Barua ya nne akaweza kuiandika kuelekea International Criminal Court ICC, akitaka William Ruto aweze kutiwa mbaroni. Kulingana na Brian Kennedy, ingekuwa ni vizuri sana rais wa William Ruto akitiwa mbaroni arejeshwe ICC, na kuomba uweze kumsikiliza tuweze kupima, je, kulingana na hizi sababu ambazo bwana Brian Kennedy ameweza kuzitoa zinatosha mboga William Ruto kutiwa mbaroni jinsi ambavyo amesema, kisha arejeshwe ICC. Kumbuka kwamba nikisema kwamba arejeshwe ICC 2010, 11, 12 William Ruto alikuwa ni mteja wa ICC, International Criminal Courts. Alikuwa amefunguliwa kesi pale kwa madai kwamba aliweza kuhusika kwenye mauaji ya vijana ama kwenye mauaji ya Wakenya katika uchaguzi wa mwaka 2007. Na sasa hivi bana Brian Kennedy mwenye anachapia kazi yake kutoka upande wa Marekani nasema kwamba ingekuwa ni vizuri William Ruto aweze kurejeshwa ICC. Je, hizi sababu zinatosha mboga?
Wakenya wenzangu, mimi naitwa Brian Kennedy na nimeandika barua kwenda kwa Donald Trump, barua ingine nimeandika kwenda kwa the CIA na barua ingine nimeandika kwenda kwa FBI. Barua ya mwisho nimeiandika kwenda ICC, ndio ICC watoe an arrest warrant to William Samoei Ruto, ndio akianguka America, akikanyaga America for the UNGA summit, William Ruto anawekwa pingu apelekwe ICC na aka charged for crimes against humanity. William Ruto ana collaborate na Al-Shabaab. William Ruto ana collaborate na RSF. RSF inaua watoto pale Sudan. RSF ina smuggle gold kutoka Sudan, wanapitia Nairobi inaenda Dubai, na hiyo pesa inanunua mabunduki zinaenda kuua watoto Sudan. William Ruto alikuwa anatumia Al-Shabaab kuterrorize Uhuru Kenyatta wakati walikuwa uongozi. Alikuwa anataka kudestabilize serikali ya Uhuru, ndio Uhuru atoke power, William Ruto atake power. That's why mliona kulikuwa na attack huko Garissa University, huko Westgate, Dusit D2. Ile ni mipango ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo na kuabduct Gen Z na kuua wengine during the finance bill protests in 2024, William Samoei Ruto has committed crimes against humanity. Ikumbukwe William Ruto alikuwa ICC kitambo kwa vita ya 2007 post-election violence, ambapo aliua watu wengi kwa kanisa pale Kiambaa, akaua watu wengi kwa sababu ya kura. So William Ruto ni militia, William Ruto ni Al-Shabaab na ameiba pesa ya Kenya mingi. Those ones are accrued to many crimes against humanity. We have to arrest William Samoei Ruto. Ruto aende afungwe ama anyongwe kama atapatikana na makosa makubwa. Asanteni sana.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza jinsi ambavyo huyo kijana anatoa maoni yake. Anasema ingekuwa ni vizuri na ni bora rais aweze kutiwa mbaroni pindi tu atakapotua upande wa Marekani kwenye mkutano wa UNGA, yaani Umoja wa Kimataifa, United Nations watakuwa wanafanya mkutano pale na marais wa kidunia wataenda pale. Sasa hatujui iwapo Rais William Ruto ataelekea pale kwa sababu ndege ambayo ni ya presidential jet haipo hapa nchini, ipo upande wa Netherlands, mahala ambapo inaundwa, na ndege hiyo itakuwa upande ule kwa takriban ya mwaka mzima. So hatujui William Ruto atatumia ndege ya kuabiri kuelekea Marekani au hataweza kuenda. So ladies and gentlemen, tunataka kuweza kulichanganua hili kwa undani, lakini kabla ya hapo, kama ilivyo ada, wacha tuliweze kuwaomba mpige subscription endapo unanipata kwa mara ya kwanza, ubonyeze kengele, alafu kisha uweze kushare content hii kuelekea kwa grupu moja aidha ya WhatsApp 2 3, ili Wakenya waweze kujua yale yote ambayo yanaendelea. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, kijana ambaye anajituma sana. So kulingana na Bwana Brian Kennedy, Mkenya mwenzetu, anasema kwamba sababu ya kwanza ambayo anahisi inafanya Rais William Ruto aweze kukamatwa na apelekwe upande wa ICC ni kwa kuweza kushirikiana na makundi mabaya ya Al-Shabaab. Mnakumbuka kipindi kimoja aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua naye aliweza kutoa madai kama hayo kwamba Rais William Ruto huwa anashirikiana na majambazi wa Al-Shabaab. Nikaona serikali ikatisha kwamba Gachagua atakapofika katika taifa letu la Kenya ataweza kutiwa mbaroni, aandikishe taarifa, atoe ushahidi wa kuonyesha yale ambaye aliweza kuyasema kwamba William Ruto alikuwa anafanya kikao ama aliweza kufanya kikao cha mkutano na viongozi wa Al-Shabaab upande wa Mandera. Tangia alipoweza kurejea katika taifa letu la Kenya sijaona serikali ikimkamata, kumaanisha yale ambayo Gachagua aliweza kuyasema ni ya ukweli, na kumaanisha haya madai ambayo huyu kijana ameweza kuyatoa kwamba William Ruto alianza kushirikiana na Al-Shabaab kitambo kipindi cha Uhuru Kenyatta huenda yakawa ya ukweli, na ndio maana anataka aweze kukamatwa. Kumbuka kwamba kulingana na sheria za Marekani, Al-Shabaab ni kikundi ambacho kinawaua wananchi, na kulingana na sheria za United Nations, yeyote yule mwenye anahusika kwenye mauaji ya wananchi hana ruksa yoyote kuingia upande wa United States of America. So hii Al-Shabaab iliweza kupigwa marufuku isije katembea Marekani, na yeyote yule mwenye ni rafiki wa Al-Shabaab huenda akapigwa marufuku. Hiyo ndio sababu ambayo imefanya huyu kijana nataka William Ruto aweze kurejeshwa ICC. Number 2, inasemekana kwamba President Ruto yuko na ushirika na kikundi cha Rapid Support Forces kutoka upande wa Sudan, kikosi ambacho kimeweza kutofautiana na serikali ya Sudan na kimeweza kuleta vita vingi sana upande wa Sudan, vita ambavyo vimeweza kusababisha maafa mengi ya wananchi upande ule. So mnakumbuka vizuri mwaka uliopita Marekani iliweza kupiga marufuku kikundi hicho cha RSF, Rapid Support Forces, na yeyote yule ambaye ni rafiki wao huyo ni adui wa Marekani. So kulingana na huyu Mkenya anasema kwamba William Ruto anahusika kwa kuweza kusmuggle, kuiba gold, dhahabu kutoka upande wa Sudan, na wanashirikiana na kikosi cha Rapid Support Forces ambacho kinanunua silaha na zinapitia nchini Kenya kwenda kuwaua wananchi pale. Hivyo basi ingekuwa ni vizuri President Ruto aweze kurejeshwa pale, na hizo taarifa ni kulingana na huyu Mkenya. Kumbuka kwamba vile vile Gachagua aliweza kutoa taarifa kama hizo, tukangoja aweze kukamatwa, jinsi ambavyo serikali ilisema kwamba watamkamata aweze kutoa taarifa. Hadi wa leo hajawahi kamatwa. Sababu nyingine huyu kijana anasema kwamba lazima aweze kukamatwa ni kwa sababu mwaka uliopita kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z, serikali ya Mheshimiwa Ruto iliweza kuhusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanataka corruption iweze kuisha, uongozi mzuri uweze kupatikana, viongozi wenye wachapi kazi waweze kuondolewa mamlakani. Vile vile vijana wengine waliweza kukuwa abducted, yani waliweza kutekwa nyara, Wakawekwa mafichoni, wengine wakauawa, wengine wakaachiliwa. Hiyo ndio sababu ambayo huyu kijana anasema kwamba endapo kikundi cha United Nations, shirika la United Nations, umoja wa kimataifa wangekuwa serious, kwa sababu wanatetea haki za kibinadamu, inapaswa William Ruto aweze kuingia kwenye mikono ya ICC afunguliwe mashtaka. Kitu kingine ambacho huyo kijana aliweza kuzungumza ni masuala na ufisadi. Ufisadi umeweza kukithiri katika hii serikali ya Mheshimiwa Ruto. Kulingana na mimi, haya madai ambayo huyo kijana ameweza kuyatoa yametosha mboga William Ruto kuweza kurejeshwa upande wa ICC. Lakini hatujui ni nani ambaye ataweza akamkamata kumrejesha upande wa ICC akafunguliwe mashtaka. Je, unaona kuwa haya madai ambayo huyu kijana ameweza kuyatoa yanatosha mboga William Ruto kuweza kutiwa mbaroni? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra.